Shukran Jeptanui Chebi kwa ukamilifu wa taarifa hiyo. Tukisonga mbele mtazamaji, ni kwamba vuguvugu moja kwa jina Luhya Unity Restoration kutoka kaunti ya Busia limejitokeza na kutoa wito kwa viongozi kutoka eneo la magharibi kuja pamoja na kuzungumza kwa sauti moja kwa manufaa ya kuunganisha wenyeji wa eneo hilo. Kutoka kaunti ya Busia na mpisha mwanahabari wetu Robert Malala.
Vuguvugu hilo likiongozwa na Aswani Waswani na Peter Odima limeelezea kusikitishwa na jinsi viongozi wa eneo la magharibi wanazidi kutofautiana na kubuni mirengo kila kuchao. Wakiongea na waandishi wa habari katika kijiji cha Bwamani Matayos muda mfupi tu baada ya kufanya kikao cha faragha na mwenyekiti wa baraza la wazee wa jamii eneo la magharibi Philip Masinde, wametoa wito kwa kinara wa ANC Musalia Mudavadi, Moses Wetangula Ford Kenya, waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa na mwenyekiti wa baraza la magavana nchini Wycliffe Oparanya kuungana na kuleta amani na umoja miongoni mwa wenyeji.
Kutembelea mzee, tulitaka tu tumjulishe kwamba sisi tuko na nia ya kuona watu wetu wakifanya mambo pamoja. Hoja yetu kubwa katika eneo hili la Western Province ni kuleta watu wetu pamoja, wawe na umoja kwa mambo yao, wafanyie pamoja. Na ikiwa tunafikiria mambo ya umoja, jambo ambalo tunaangazia sana kwa sasa hivi mnavyoona, tuko na mirengo miwili, tunaona viongozi wetu, kuna viongozi wengine Mheshimiwa Eugene na Mheshimiwa Oparanya wako na njia yao, na pia tuko na Mheshimiwa Wetangula na Mheshimiwa Mudavadi. Imekuwa concerned ya sisi Luhya Unity Restoration Forum kuona kwamba hawa watu wakuje pamoja, wawe na usemi mmoja, wawe na nia moja, ili huko mbeleni tunapoelekea tuwe tukijulikana kama watu wa sehemu moja.
Tunaomba tu ya kwamba hii Western Province, vile mnajua wakati huu hata minister hatuna. Kwa hivyo tungependa tukuje pamoja, tujipange kama wakazi wa Western Region. And when we talk about Western Region, hatusemi Waluhya, tunasema Western Region, wale watu wote wenye Western Region.
Kauli hiyo imeungwa mkono na mwenyekiti huyo ambaye amesema kuwa ndiyo njia pekee ya kuwezesha eneo la magharibi kuendelea, mbali na kupata uwezo wa kudai haki yake kutoka kwa serikali ya kitaifa, bali sio kugawanywa kila mara huku eneo la magharibi likisalia nyuma kimaendeleo.
So really tunataka amani Western Province na iwe spread Kenya mzima. Tunataka umoja na tunataka development. Na development haiwezi kuja kama hatuna amani na kama hatuna umoja. Na tunataka development isambazwe kila mahali kwa nchi, kwa maana wote kutoka whichever part ni taxpayers na they should benefit bila kuwa kutekwa mateka.
Ujumbe wetu kwa viongozi wengine wa Luhya ni kwamba wache pamoja, wafanye mambo yao kwa pamoja kama viongozi wa Western Kenya, sio Luhya per se, but tunaangazia Western Region vile ilivyo yote, kwamba tunahitaji viongozi wetu wafanye kazi kwa pamoja. We must be worried because we are yearning for unity. So if we see them still getting divided and getting confused, we get concerned.
Aidha, Masinde amepongeza juhudi za vuguvugu hilo kwa kila amekitaja kama kuwa na nia njema ya kurejesha amani na umoja wa magharibi.
Nafikiri mimi naiona kuwa very important, ni mkutano muhimu kwa hawa ni vijana, na ikiwa vijana wako lazima tuangalie mambo yao na wao waangalie mambo yao wenyewe kama vijana, ili waangalie vile watajiendesha kama sisi tumetoka. I'm 88, naweza toka hata kesho. Hii elections za 2022 labda zitakuwako, although Mungu I'm sure atahakikisha niko kidogo, hata nisipoweza kutembea nitabebwa. Hatutaki hii mambo ya kusema hii vijana, hii mtakuwa vijana wa kuangalia mambo yenu, the rulers of tomorrow. Wacha wachukue mamlaka where they can. You know, ile parliament ya kwanza, wale watu ambao walipigania hii uhuru hawakukuwa wazee peke yao.
Parliament ya kwanza ilikuwa na wazee mbili tatu tu ambao walikuwa above 50.
Juma lililopita, mwenyekiti wa baraza la wazee wa jamii ya kaunti ya Busia George Wesonga alitoa changamoto kwa gavana kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya pamoja na waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa kuungana na Mudavadi na Wetangula ili kuwezesha wenyeji wa magharibi kuwa na mwelekeo mmoja.
Mambo ya umoja msituambie uongo. Mkitaka kutuambia ukweli, mtembee na Weta na mtembee na Musalia, mwalete hapa, ndio tutasikia maneno yenu. Na tuliwaonya wasije tena bila nyinyi. Wakija tutasikia maneno yao kama wazee. Tuliwaambia peupe. Tunajua hao ni watumwa.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Katika taarifa nyingine, mtazamaji, ni kwamba mbunge wa Lugari